Na kwenye tumbo, saa ingine anaota anakula vyakula, saa ingine anaota anakula vyakula, alafu akiamka asubuhi kumbe ni ndoto. Kuanzia sasa ninamfungua huyu mzee, ninambadilisha ile mavazi aliyoyavaa, ninambadilisha ile mavazi waliyomvalisha, ninamfungua kule katika ulimwengu wa roho. Yes, yes, leta huu mkono hapa, weka mkono hapa. Yes, yes, yes. Bwana Yesu mponye, Bwana Yesu mponye, Bwana Yesu mponye, Bwana Yesu mponye, Bwana Yesu mponye. Unafanya operation. Bwana Yesu mponye, unafanya operation. Bwana Yesu mponye, unafanya operation. Bwana Yesu mponye, unafanya operation. Kila miungu iliyokuwa inamtesa huyu baba hawezi kufunguliwa. Kuanzia sasa nimemfungua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba nimemfungua. Kuanzia sasa hautateseka tena. Kuna nguvu imebaki kwenye miguu. Baba, ninaomba kwenye hii miguu, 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 roho ya utafiti. Kuna mizimu ya utafiti, kuna roho za utafiti. Wewe roho ya utafiti, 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 unayemtesa huyu baba, wewe roho ya utafiti, nenda, mwachie, mwachie. Naona akitaka kupona mnamrudisha nyuma, akitaka kupona mnamrudisha nyuma. Ninamfungua kutoka kwenye miguu kuja kwenye tumbo, kuja sehemu za siri, hilo kansa mliokuwa mmetengeneza. Kuanzia sasa nimemfungua kuja na kwenye kifua, nimemweka huru na ile mizigo mliokuwa mnambebesha, nimemfungua hiyo mizigo katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, amen. Hakikisha watoto wako Jumapili unawaleta hapa, wasikimbilie sherehe wakati wao unafunguliwa. Wangapi waliona huyu anafunguliwa juzi? Unaona hiyo mikono yote, wakati unafunguliwa walikuwa vibaya sana, yaani walikuwa wanataka kuwa wamekuzika.